Nikusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaitwa Emmanuel Paul Sweya, ni mchungaji. Karibu tuweze kujifunza katika darasa hili, hasa kwa wale ambao wanatamani kuweza kupata maarifa ya kimungu. Mahali hapa ni sehemu iliyo sahihi sana ambapo tutakwenda kujifunza vitu vingi sana. Mungu amenipa neema ya kujua mambo, so yale ambayo Mungu amenipa neema hiyo ya kuweza kuyajua nitaweza kuyafikisha kwako. Wakati niko mwaka wa kwanza ninafanya degree yangu ya theology, elimu inayohusiana na Mungu, mwalimu wangu akaniambia kwamba unapokuwa na kitu ndani yako ama unapoyajua mambo ndani yako, usiwanyime watu maarifa hayo. Lakini pia hata pia maandiko pia yanasisitiza sana kwamba tuhakikishe kwamba yale tulionayo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, basi pia tunayajenga ama tunayatoa kwa watu ambao pia wanayahitaji. Lakini pia wakati pia niko mwaka wangu wa pili kwa ajili ya master, pia mwalimu wangu pia aliniambia sana kwamba ukitumia muda mwingi sana kwa ajili ya kupanda maarifa kwa watu, utakuwa unafanya kazi ambayo kimsingi Wayahudi, manake unapofundisha watu kazi hii kiuhalisia Wayahudi ndio waliopewa, ndio walikuwa na mamlaka ya kuweza kufundisha. Lakini sasa sisi leo tumeweza kupokea neema hii kwa neema tu ya Kristo. So acha niweze kufundisha kwa sababu pia ni maagizo ya Mungu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha inaachilia maarifa nilionayo. So leo, siku ya leo tutakwenda kujifunza umuhimu wa malaika saba katika maisha ya mwanadamu. Umuhimu wa malaika saba katika maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yamezungukwa na malaika. Maisha ya mwanadamu yamezungukwa na malaika. Lakini yako makundi mawili ya malaika. Wako malaika walio wema, lakini pia wako malaika walio waovu. Na ili kuzilisha kwamba wako malaika walio wema na wanafanya kazi kabisa kwenye maisha yetu kuhakikisha yanakupigania, malaika hawa wanakutetea kwenye kila jambo unalopitia. Takwenda kusoma maandiko haya ama andiko hili kwanza, ili kuweza kuzilisha kwamba kumbe malaika wema wapo na kazi yao ni kuhakikisha wewe wanakutetea, kuhakikisha wewe wanakupigania. Tasoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, kitabu cha Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 11. Kuna jambo la kuweza kujifunza hapo. Maandiko yanasema ya kwamba kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Hapa tunaona kwamba Yesu alikuwa yupo kwenye wakati wa kufunga, ndipo ambapo shetani akaja akamjaribu, lakini hatima yote kwamba Yesu aliweza kushinda kwa kila tekniki ambazo shetani aliweza kuzitumia kuhakikisha kwamba anamwangusha Yesu Kristo ama anamtendesha dhambi. So akashinda. Aliposhinda, malaika wakaja kumtumikia. Malaika wakaja kumtumikia. Mwana Mungu, nataka uanze kuelewa kwanza, malaika wapo kwa ajili ya kututumikia. Malaika ni watumishi wetu, wapo kwa ajili ya kututumikia. Sasa makundi mawili ya malaika hawa, wako malaika walio wema na wako malaika ambao ni waasi. Sasa maandiko yanasema hivi, ukisoma Zaburi ya 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio waliopendezwa nao. Manake mtu yoyote aliyeokoka anayeishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, kundi hili la malaika walio wema wanawajibika kuhakikisha wanamlinda na kuhakikisha malaika hawa pia wanamtumikia mtu huyu ambaye anaishi maisha ya kuweza kumpendeza Mungu. Katika dunia hii wako watu kabisa, ukweli, wanaishi maisha ambayo kiwango cha Mungu anawakubali. Kwa sababu tukisoma Biblia wako watu ambao Mungu aliwakubali. Ukimwangalia mtumishi kama Ayubu, yani Mungu alikuwa anamwappreciate kabisa kwamba alikuwa anamkubali kwamba ni mtu ambaye anaishi katika ukamilifu, pamoja na kwamba alipita kwenye maswaibu mengi sana, lakini still bado Mungu aliweza kusimama naye. Mungu hakuweza kumwacha. So leo katika dunia hii wako watakatifu wanaoishi katika kiwango kile ambacho Mungu anakitaka.
Wamejitenga na maisha ya dhambi, wameshinda kila kitu. So Biblia inatambua kwamba wako watakatifu wanaoishi chini ya jua. Kwa hiyo unaanza kuona kundi la kwanza ni malaika wema, ambao malaika hawa wema ndio waliofanya kazi ya kuweza kumtumikia Yesu baada ya kushinda majaribu. Mahali hapa napata ufunuo, Roho Mungu ananiambia ndani, tunaposhinda dhiki na mateso katika hii dunia, tunapokaa katika hali ya kumtumainia Mungu, kwamba ndipo ambapo kundi hili la malaika walio wema watasimama kuweza kuhakikisha wanakutumikia, wanatumikia uzao wako, wanatumikia mume wako. Mimi nikwambie hivi, wana wa ufalme wa giza wameelewa sana. Ngoja kwanza niongelee kundi la malaika wa pili ambao ni waasi, unaweza ukanielewa zaidi. Kundi la pili ni malaika waasi. Kumbuka hawa malaika waasi kabla ya kuasi walikuwepo mbinguni, walikuwa ni malaika wa Mungu kabisa, wana wa Mungu, kwa sababu kumbuka malaika pia ni wana wa Mungu ambao walikuwa hajaasi, lakini waliasi. Tukisoma maandiko yanadhihirisha kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 7 hapo. Maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. So kulitokea vita. Vita hii ni ya shetani. Kumbuka shetani ama Lucifer alikuwa ni malaika ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kusifu, praise team. So baadaye akaingiwa na hali ya uasi ya kutamani nafasi ya Mungu. So akaingia kwenye mchakato, akashawishi malaika wengine wakawa nyuma yake. Kumbuka roho ya uasi inapokuwepo kwenye maisha ya mtu, makanisa leo yanaharibika kwa sababu ya roho ya uasi inakuwa ndani ya mtu mmoja. Huyu mtu mmoja anatengeneza kundi la watu ambao watakuwa nyuma yake wakimsapoti kwenye ule uasi anaotaka kuufanya. Sasa malaika huyu baada ya kuasi akashawishi baadhi ya malaika wakawa nyuma yake. So ikatokea vita kati ya malaika na malaika. Kumbuka malaika Mikaeli ni malaika ambaye anahusika na vita. So akapigana vita na huyu malaika aliyeasi pamoja na jeshi lake ambalo la malaika walioasi waliokubaliana kufuatana naye. Vita vikapigwa. Baada ya vita kupigwa mbinguni, nini kilitokea? Biblia inatuambia hapa mstari wa 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa ukisoma hii Ufunuo 12 mstari wa 7 na wa 8 inasema malaika Mikaeli pamoja na jeshi ambalo lilikuwa chini yake. Kumbuka malaika Mikaeli ndio mkuu wa kikosi kile cha mapigano. Unapozungumzia malaika, mfano unapokuwa unaomba upo kwenye vita, vita ya uchumi, vita yoyote ile, maanake unamwagiza malaika Mikaeli. So malaika ni watumishi wetu, unamwagiza pamoja na jeshi lake, anaanza kupigana vita kwa niaba yako. So malaika Mikaeli akapigana vita, akalishinda jeshi la pepo wabaya, malaika waasi. Nini kilichotokea baada ya kushinda? Biblia inasema kwamba hapakuonekana eneo tena mahali pao mbinguni. Hawakutakiwa wakae. Kama kuna kitu ambacho kumbe tunafanya mistake kwenye maisha yetu, ufunuo huu unakuja kwamba ni kumwacha adui awe sehemu ya mazingira ya maisha yetu, ni kumwacha adui awe sehemu ya maisha yako, ni kumwacha adui aishi katika mazingira yako. Kumbe tunapopigana na adui na unapohakikisha kwamba adui umempiga, ni kuhakikisha kwamba umemuondoa, kwa sababu usipomuondoa inawezekana kabisa akajipanga akaanza tena kushambulia. Wewe ni kiongozi, wewe ni mama kwenye familia yako, wewe ni baba kwenye familia yako. Wakati mwingine maadui ni wale watu wa karibu ulionao ambao roho ya shetani inaingia ndani. So kinachotokea, unaanza kutokea uharibifu kwenye maisha yako. Nikutolee mfano, unaweza ukawa na dada wa kazi. Dada wa kazi ambaye anaishi kwako umemchukulia kama binti yako, lakini dada huyu akawa na tabia mbaya. Ni kweli unaweza ukamuonya. Kuna watu wanaonyeka na wanaamua kukaa sawa, lakini kuna watu wengine hata umuonye vipi hawezi kubadilika, habadiliki kabisa. Na kuna wakati mwingine roho ya kiburi imekaa ndani yake, atanifanya nini? So maana yake inapotokea hii hali, unadhibiti huyu mtu. Unapoona hadhibitiki, basi muondoe asiwe sehemu ya maisha yako. So hapa vita vikapigana, malaika huyu aliposhindwa, ilikuwa ni rahisi kama akashindwa, Basi asamehewe. Lakini kilichoamua alitupwa kabisa. Biblia inasema hapa mstari, tukiendelea mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa, joka akatupwa yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na shetani audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. So akatupwa pamoja na malaika zake. So sasa ukiendelea kusoma hapo utaanza kuona baada ya kutupwa duniani, kazi aliyokuja kuifanya ni kuhakikisha anaudanganya ulimwengu. Leo ulimwengu unadanganyika sana. Kazi ya nini? Malaika waasi, shetani pamoja na jeshi lake, anafanya kazi ya kuudanganya ulimwengu, anafanya kazi ya kuwapotosha wana wa Mungu, anafanya kazi ya kuharibu uzao wa mwanadamu. Sasa ufalme wa giza una watumishi wake. Mimi ni kuhani ambaye nawakilisha ufalme wa nuru ambao ni wa Mungu Baba. So ufalme wa giza huu una malaika ambao wanaofanya kazi upande huo. Ndio unaona pepo wachafu, mizimu hizo zinafanya kazi maeneo hayo, majini haya yanafanya kazi maeneo hayo. Sasa wana wa giza, wana wa ufalme wa giza, watu wasiomjua Mungu, wanajua sana kutumia malaika waasi kwenye ufalme wao. Ndio maana leo rahisi mtu kutumiwa majini ya mnyonge, ya muue. Leo ni rahisi mtu kutumiwa majini ya biashara, yavute wateja wa biashara. Lakini kimsingi hawa ni malaika walioasi, ambao manake kama wasingeasi wangefanya kazi hiyo upande huu. Sisi wana wa Mungu tunao malaika kabisa ambao tukiwatumia malaika hawa wanaweza kuleta mapinduzi makubwa kwenye maisha yetu. Niliwahi kuwa na shangazi yangu moja ambaye yeye aliolewa. Alipoolewa huyu shangazi aliolewa na mtu mmoja. Baada ya kuolewa akawa ni mtu ambaye ana majini. Haya majini alichokuwa nakifanya, alikuwa anayaamuru yatembee na mume wake. Mume wake alipokuwa akisimama kuongea na mwanamke yoyote, manake yale majini yanamwambia kabisa. Ama akirudi nyumbani, mke wake anamwambia ulisimama kuongea na fulani. Kwa nini? Ametumia wale malaika waasi waende na mume wake, wawe wanampa information zinazohusiana na mume wake. Lakini anapotaka kulala na mwanamke hawezi akafanikiwa. Wale malaika wanahakikisha ulinzi wa kulinda mume wa shangazi. So manake kumbe unaanza kuona malaika hawa tukiwatumia ipasavyo wanaweza wakafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Kinachotusumbua ni kwamba hatuna elimu inayohusiana na malaika wa Bwana, umuhimu wa malaika kwenye maisha yetu. Huwezi ukaenda kwa mganga unatafuta akupe dawa ya wateja, akupe dawa ya kuvuta wateja, akupe dawa ya mvuto, akupe dawa ya kufanya ulinzi kwenye familia yako, kwa sababu kimsingi wako malaika. Na hata anapokupa mganga huyu hakupi vitu vinavyoonekana, atakwambia tukafanye hiki, kafanye hiki, changanya hiki, basi ulinzi utakuwepo. Kumbe yale malaika ya giza, mapepo ya giza ndio yanakuja kufanya ulinzi kwenye hiyo biashara. Kwa tunapotambua umuhimu wa malaika hawa kama Wakristo, wanafunzi wa Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo, maana yake tutakwenda kupata matokeo kwenye maisha yetu. Hatuwezi tukaishi katika hali ya kutishiwa kwamba mtu anakutishia atakurushia majini. Aha, huwezi ukatishika, kwa sababu unajua hawa ni malaika walioasi, na wewe ni mwana wa Mungu ambaye una malaika ambao wako hai, wako active, wanaofanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanalinda maisha yako, wanalinda uzao wako, wanalinda mume wako. Leo kuna siri kubwa ambayo Mungu anakwenda kuiachilia mahali hapa, na naamini liko jambo ambalo litakwenda kutokea kwenye maisha yako. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mtu anapokuwa hana malaika walio wema, malaika wa Mungu, manake atazungukwa na malaika walioasi. Na chimbuko la kuzungukwa na malaika walioasi, ndio maana leo hii mwanadamu anakuwa na mawazo mbalimbali maovu. Unapoona mtu kajinyonga, Unapoona mtu kachinja mke wake, kajichinja na yeye ama kajiua na yeye. Unapoona mtu anachukua silaha anaamua kujishuti, kujipiga, eti kisa wivu wa mapenzi. Na unajua kuna misemo ambayo inatokea duniani eti wivu wa mapenzi. Sio wivu wa mapenzi. Maanake huyu mtu aliyetenda jambo hilo, anayefanya jambo hilo, manake amezungukwa na malaika walio waovu. Na kuzungukwa na malaika walio waovu ni chanzo cha kuwa na mawazo yaliyo mabaya. Yaani kama una mawazo yaliyo mabaya, tafasiri maana yake ni kwamba umezungukwa na malaika walio waovu, na ndio maana una mawazo yaliyo mabaya. Lakini kama hauna mawazo mabaya, hujazungukwa na malaika walio waovu. So unapokuwa na mawazo mabaya, maana yake umezungukwa na malaika walio waovu. Lakini leo mahali hapa iko neema ya ajabu ambayo Mungu anakwenda kuiachilia. Iwe ni malaika waovu wako kwenye maisha yako, lazima wakuachie kwenye somo hili, lazima wakuachie kwenye somo hili. Iwe ni familia yako, lazima wakuachie, na utakwenda kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Yaani mtu unamkuta anasema, yani mimi siwezi kuishi bila mume wangu, bila yani huyu mwanaume kwa kweli, yani moyo wangu amechukua sehemu kubwa sana. Yani kwa kweli akiniacha naweza nikafanya lolote, naweza nikajiua. Yani wewe umezungukwa na malaika walio waovu. Hata yale unayoyatamka sio wewe, ila kwa sababu ya ile nguvu iliyoko ndani yake, wale malaika waovu ndio wanaokusababisha utamke mawazo hayo ama utamke maneno hayo. Yeye anakuambia huyu mwanaume, yani moyo wangu anaupeleka putaputa. Yani huyu mwanaume huyu, yani kwa kweli, yani huyu mwanaume yani ananichanganya, yani hata kula siri na kondeana. Sikiliza nikwambie, umezungukwa na mawazo ambayo sio. Yani anakuambia bila yeye siwezi nikaishi. Wewe unahitaji msaada wa kiroho. Unahitaji msaada wa kiroho. Na bila kuwa na msaada wa kiroho, manake iko shida kwenye maisha yako. Lakini unapopata msaada wa kiroho, manake utaweza kutoka kwenye tatizo ulionalo. Sasa watu wengi wamepita kwenye matatizo, wamepita kwenye changamoto. Kwa nini? Yako matatizo ambayo wanaendana nayo. Sasa tuangalie kitabu hiki ambacho ni kitabu cha Mwanzo. Iko jambo la kuweza kujifunza hapa, na tutaweza kwenda kuona ili kuweza kusaidia katika maisha yako. Tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 30 mpaka 38. Maandiko yanasema, Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo. Usiku ule akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabu hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Amoni hata leo. Sasa hapa tunaanza kuona kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Lutu. Lutu huyu alikuwa ni mjukuu wa Tera. Alikuwa ni mjukuu wa Tera. Sasa kumbuka, alikuwa anaishi mahali panaitwa Sodoma na Gomora. Akatokewa na malaika wa Bwana, wakampa taarifa kwa habari ya ule mji wa Sodoma na Gomora kuweza kuharibiwa. So kilichotokea kwamba alitakiwa aondoke kwenye ule mji. Aliondoka, lakini njiani mke wake aligeuka nyuma, kwa sababu waliambiwa wasigeuke nyuma kule wanakotokea.
Akawa nguzo ya chumvi. So akaenda mpaka akafika mahali ambapo alianza maisha yake akiwa na binti zake wawili na yeye, kwa watu watatu. Hawa mabinti zake wakapata wazo, mkubwa akapata wazo, wakasema hivi, yani hapa tunapoishi hakuna kijana wa kiume ambaye anaweza akatuingilia ili tupate uzao, tumuhifadhie baba yetu uzao. Kumbuka umetoka kwenye nchi ambayo ilikuwa na kiwango kikubwa cha utendaji wa dhambi. Manake Sodoma ni mahali ambapo malaika wa uovu walikuwa wamejaa kwa wingi na wanadamu waliokuwa wanaishi kwenye lile eneo, manake mawazo yao, fikra zao zilikuwa ni juu ya uovu tu. Kwa hiyo uovu uliokuwa unatendeka Sodoma na Gomora ulikuwa ni uovu wa kiwango cha juu sana, kikubwa sana. So hawa watoto wakatoka na baba yao. So kwa sababu wanazungukwa na maisha hayo, na hapa kuna kitu cha kuweza kujifunza. Wakati mwingine unaweza ukawa na uzao, wewe kabisa unamtumikia Mungu vizuri, lakini usipokaa vizuri na uzao wako huu, usipobeba jukumu la kuwaombea, usipobeba jukumu la kuwatolea sadaka, yamkini kabisa ukapata uzao, lakini uzao huu ukakutesa kwenye maisha yako, ukakuliza, ukatumiwa na shetani kufanya mambo ya ovyo, mambo ya ovyo kabisa. Unapoona leo mabinti wanajiuza, vijana wanatumia madawa ya kulevya, wanakuwa mateja, wanafanya vitu vya ajabu. Oya mwanangu nigee 5, oya Fazeli. Yani kuna majina leo unakuta yani vijana wanawaita wazazi wao mpaka unashangaa. Sasa hawa mabinti wakapata mawazo. Haya mawazo si ya kimungu, haya mawazo si mpango wa Mungu, ila ni mpango wa adui. Kwa nini? Wamezungukwa na malaika walio waovu. Mtu yoyote anapozungukwa na malaika walio waovu, maana yake kuwa na mawazo ambayo ni mabaya kwenye maisha yake ni kugusa tu, ni kugusa tu, ni kugusa. Ndio anaweza akatamani kuwa tajiri, akaenda kwa mganga, anaambiwa nyota ya kwako ili ufanikiwe kwenye biashara, maana yake mke wako ukimtoa kafara ndiye ambaye atakusababisha uweze kufanikiwa zaidi. So hawezi kuona shida kumtoa mke wake, anatoa ili apate utajiri. Kwa nini? Ni mawazo ambayo wana wa giza, malaika wa uovu wanayaachilia ili kupata matokeo kwenye maisha haya ya kawaida. Hawa wana wa Lutu wakasema, wakapata wazo, tulale na baba yetu. Wakalala naye, na kila walipolala naye mara moja tu mimba ikatokea. Mimba ikatokea. Sikiliza, shetani anapokuwa kazini, anapokusudia kufanya jambo fulani, inawezekana wewe ni binti kweli, umejizuia sana, ubinti wako umefikisha mpaka miaka 20 hujawahi kuguswa na mwanaume, lakini yako mawazo yanayokusukuma, sijui nimkubalie yule Masanja, sijui nimkubalie tu, sijui nimuonjeshe siku moja. Mimi nakwambia ukikubali kumuonjesha, ndio siku ambayo hiyo hiyo siku ndio ambayo utapata ukimwi. Wako watu ambao walijitunza, walijihifadhi, lakini siku walipoamua kuyaruhusu ile nguvu ya mawazo iliyoko ndani yao, walipoamua kuipa nafasi, ndipo ambapo maisha yao yalipoharibika kabisa. Wako watu ambao leo wamepata maambukizi ya ukimwi kwa sababu tu ya tendo moja ambalo siku moja tu alipofanya tayari ajikuta maisha yake yameharibika. Siku moja hapa watoto wa Lutu, siku moja tu mimba ikaingia, siku moja tu mimba ikaingia, siku moja tu ugonjwa unaweza ukaingia kwenye maisha yako. Siku moja tu uharibifu mkubwa unaweza ukatokea kwenye maisha yako. Siku moja tu ndoa yako inaweza ikasambaratika. Siku moja tu unaweza ukapoteza heshima yako. Kwa nini? Shetani huwa na kawaida ya kuhakikisha anapanda mawazo ya uharibifu ndani ya mtu, na anapopanda mawazo haya ya uharibifu ndani ya mtu, mawazo haya yanapopata nafasi ya huyu mtu kuyatendea kazi, huwa yanakwenda kuachilia kiwango kikubwa cha uharibifu kwenye maisha ya mtu. Hapa tunaona ya kwamba wana wa Lutu wakaruhusu, na waliporuhusu, wa kwanza alipolala na baba yake, wa pili alipolala na baba yake, mimba ilitokea.
Kwa nini? Malaika wa uovu wako kazini, wanatenda kazi, wanahakikisha wanadhibiti na kumwingiza mtu kwenye uharibifu. Lakini somo hili utaelewa, na ukielewa utakwenda kupata matokeo makubwa sana. Bwana pesa sana. Kama mtu atafahamu umuhimu wa somo hili, yako matokeo makubwa sana ataweza kuyapata. Mtu huyo atakuwa si wa kawaida. Yaani ukielewa somo hili, mwana wa Mungu, hautokuwa mtu wa kawaida, hautokuwa mtoto yaani hautokuwa mtu wa kawaida kawaida. Utakuwa ni giant wa kiroho, utakayefanya mambo makubwa ya kiroho. Naongea na mtu mmoja hapo, ungesema amen. Ungesema amen. Haleluya. Lakini jambo jingine, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Unapokwenda kulielewa somo hili, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Hayatakuwa ya kawaida. Hayatakuwa katika kiwango cha kimchezo mchezo. Utakuwa ni giant ambaye utapiga hatua kubwa sana. Utaamuru mambo yatokee katika maisha yako. Utaamuru vitu vitokee. Kwa nini? Unajua umuhimu wa malaika na kazi zao na namna ya kuweza kuwatumia ili kupata matokeo kwenye maisha yako. Haleluya. Utakuwa unaelewa umuhimu wake. Lakini jambo jingine hapa la kuweza kuangalia, viwango vyako vya kumjua Mungu vitakuwa vikubwa sana. Viwango vyako. Kumbuka malaika hawa wema, malaika wa Bwana, huwa wana kawaida ya kuzuru kwenye maisha ya mtu. Mungu anaweza akawaagiza wakaja. Sasa wanapokuja, maana yake wanakuwa na taarifa mbalimbali. So wako malaika wa Bwana. Wakati mwingine Bwana anageuka kuwa malaika na kuja kwenye maisha ya mtu. So kiwango chako kitakuwa kikubwa sana. Utaona mambo yaliyofichika, utaona mambo yaliyoko sirini. Kwa nini? Kiwango chako ni kikubwa. Uelewa wako utakuwa si wa kitoto kitoto. Macho yako haya yatafunguliwa kuyaona mambo yaliyofichika. Utatamka vitu vitatokea. Kwa nini? Kiwango chako ni kikubwa. Umejua umuhimu wa kutembea na malaika hawa. Utendaji wako wa kimungu utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa nini? Malaika wako ndani yako wanatenda kazi. Haleluya. Kwa hiyo hautakuwa mtu wa kawaida. Utakuwa katika viwango vikubwa sana visivyoweza kuelezeka. Haleluya. Hivyo ni muhimu sana kujifunza juu ya malaika na kazi zao ili kuweza kupata matokeo kwenye maisha yako. Manake bila kuweza kujifunza na kujua, hauwezi ukapata matokeo kwenye maisha yako. Ninaamini somo hili tutapokwenda kujifunza litaleta shuhuda nyingi sana kwa yale ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo kukosa maarifa yanayohusiana na elimu ya malaika na kazi zao ni kukosa vitu vingi sana. Ni kushindwa kumjua Mungu, ni kushindwa kutembea na viwango vikubwa vya kimungu. Utabaki kuwa na ufahamu mdogo sana, na hii kuwa na ufahamu mdogo sana kumepelekea watu kufanya maombi wakati mwingine wakikosea. Kwa mfano, huwezi ukaomba unasema, malaika Gabrieli nakutuma, shika upanga huo, nenda kabisa, fyeka fyeka kila wakuu wa giza. Malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli hafanyi kazi hiyo. Hafanyi kazi hiyo kabisa. Umekosea. Malaika Gabrieli hawezi kushika upanga. Malaika Gabrieli si malaika anayehusika kwenye kitengo cha vita, ila wako wanaohusika na vita hiyo. Anayehusika na vita ni malaika Mikaeli. So manake kiwango cha kukosa ufahamu, kiwango cha kukosa uelewa, huwezi ukatumia malaika katika nafasi ambayo ni ya kwake ili aweze kuleta matokeo. Sasa huwezi kumtumia malaika Gabrieli ashike upanga afanye vita kwenye maisha yako. Malaika Gabrieli ni mjumbe anayetumwa. Ukielewa malaika Gabrieli unaweza kumwambia, faili langu hili Napolipeleka malaika Gabriel, shughulika kwenye ile ofisi, hakikisha linatoka kwa muhasibu, hakikisha linatoka kwa secretary na kwenda mpaka kwa bosi. Hakikisha kila anayehusika ili apitie barua yangu ya kazi. Malaika Gabriel, fanya jukumu la kuwakumbusha, kuhakikisha wanapitia barua yangu hii ya kazi, kuhakikisha ninaitwa kwenye ile kazi. Malaika Gabriel anafanya hivyo, kazi yake ni kupeleka taarifa. Kwa hiyo atakusimamia kwamba huyu mtu anafaa, huyu mtu ni mzuri. Atatawala kikao cha maamuzi kinachofanya kwa ajili ya wewe upate nafasi ya kazi unayoitaka. Kwa nini? Umemuhusisha. Umemuhusisha, atafanya kazi hiyo. Yeye ataleta taarifa zinazohusiana na wewe, mbingu zimeamua kufanya nini. Unapoona wakati mwingine mtumishi wa Mungu anatumiwa kwa habari pengine ya kuona jambo fulani juu ya maisha ya mtu, manake malaika yamkini Gabrieli, malaika wa Bwana ameshuka na kuleta taarifa za mtu fulani kuhusiana na maisha yake. Taarifa za mtu fulani. Ni kama eneo fulani hivi nilikuwa wanatumika, Mungu akanipa taarifa kwamba naona mtu fulani yuko hapa, lakini mawazo yake yako hapa, anatamani kwenda Arusha. Watu wale wakashangaa kwa sababu ilikuwa ni kwao kama geni vile, kwa sababu ziko madhabahu ambazo zinatembea kwa neema. Kila madhabahu inatembea kwa neema tofauti tofauti, na kila mtumishi anatembea kwa neema tofauti tofauti. Watu wakaanza kushangaa, lakini ukweli mtu huyu alikuwepo akatoka, na mimi ni mgeni eneo lile. So kwa nini? Maanake nimepata taarifa za kimbingu. Nani aliyeleta taarifa hizo? Maanake malaika huyu anaingiza taarifa kwenye ufahamu wako, then unajua kuna nini kinachoendelea eneo hili lililopo. So kwa kujua elimu hii ya malaika itakusaidia sana kufanya vitu katika viwango vikubwa na kwenye uelewa mkubwa, na hata kama unaomba utagusa kundi la malaika kuliagiza kufanya jambo fulani, kwa sababu ndio linalohusika. Huwezi ukasema unaomba maombi ya usiku ulale kupata ulinzi na familia yako, unaanza kusema malaika Gabrieli, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, zungusha moto, zungusha moto. Hata malaika wenyewe watakuwa wanacheka huko. Kwa nini unacheka? Kwa sababu maombi unayoyafanya na malaika unaowataja ili washuke watumike kwenye hilo eneo sio wao. So watakuwa wanacheka tu kwamba huyu mtu ni mtu ambaye hajui anachokifanya. Lakini anayejua anachokifanya maana yake ataita malaika wanaohusika na kitengo hicho. Husika na kitengo hicho. Wewe huwezi ukasema unapanga safari ya kusafiri kwenda sehemu fulani, unasema malaika Gabrieli, sasa mtangulie, unilinde, linda na kile chombo, linda. Hafanyi kazi hiyo. Hafanyi kazi hiyo. Hafanyi kazi hiyo. Kazi yake anapeleka taarifa. Yeye ni mjumbe wa kupeleka taarifa. Na wakati mwingine akipeleka taarifa ana uwezo wa kuishughulikia taarifa hiyo kama muhusika haipokei inavyotakiwa. Nikutolee mfano, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Zakaria. Huyu alikuwa ni kuhani. Akiwa kwenye taratibu zake za kutimiza mambo yake ya kikuhani, malaika akaenda akiwa zamu, akafika hekaluni, akamweleza kwa habari ya kupata mtoto. Elizabeth akiwa mzee na yeye ni mzee. Kumbuka ni kuhani, lakini taarifa anayopewa haamini. Malaika Gabriel alichokifanya akasema, anyway, sasa nafikiri tusisumbuane kwa sababu nimetumwa na taarifa hii lazima iteke. Kwa sababu ngoja nikwambie, yani ukimhusisha malaika Gabrieli kwenye mambo yako na akaenda kwamba sasa nafasi za kazi zimetoka, mfano nafasi zilizotoka labda ziko 10, unamhusisha malaika Gabrieli kwenye hizo nafasi 10, nataka nafasi moja niweze kupata. Sasa ukimuhusisha yeye atakwenda, atakayezuia yeye atashughulika naye. Kwa nini? Zakaria anapewa taarifa haiamini. Malaika Gabrieli hakurudi kumuuliza Mungu kwamba huyu mtu haamini, na kama haamini tuchukue hatua ipi? Manake ndani yake alikuwa na mamlaka ya kufanya maamuzi. Alichoamua ni kumpiga ububu Zakaria kwamba sasa wewe kuanzia leo, kwa sababu hujaamini taarifa hii, mimi nimeleta taarifa hii, nimeleta information zinazohusiana na familia yako kupokea baraka za kupata mtoto. Sasa huamini. Sasa hili muujiza huu Utokee na utendeke. Kuanzia leo adhabu yako utakuwa bubu mzee. Utakuwa bubu kuanzia leo, utakuwa bubu. Sasa malaika huyu unapomtumia kwenye chochote cha kwako, yoyote anayezuia chochote kilicho cha kwako, anayezuia nafasi yoyote kwenye maisha yako, manake kiwango cha uwepo wa malaika huyu kwenye issue uliyomuhusisha, ataweza kuhakikisha anawashughulikia wanaozuia chochote kisitokee kwenye maisha yako. Nami naomba mahali hapa malaika Gabrieli mahali popote ashughulike na wale wowote wanaozuia yale yaliyo mema yasitokee kwenye maisha yako. Ndio kazi yake, anapeleka taarifa, anaisimamia taarifa hiyo ili kuhakikisha kwamba imekaa clear. Ndio kazi yake anafanya hapa. Akamwambia, sikiliza kuhani Zakaria, wewe nitakuonyesha kwamba mimi nimeagizwa, sijaja kwa bahati mbaya kwako. Sijaja kwa bahati mbaya kwako. Kuanzia leo utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa. So miezi 9 ni ya ububu. Miezi 9 mtu ni bubu. Ukumhusisha malaika huyu, kuna watu wanaozuia jambo fulani lisitokee kwenye maisha yako. Akienda malaika huyu kupeleka taarifa za kwamba kwenye ofisi hii kuna mtu fulani anayeitwa na faili lake ni hili hapa, barua yake ya kazi ni hii hapa, anatakiwa apate kazi kwenye hii ofisi, mpe. Atakayeinua mdomo mdomo kwenye hiyo ofisi, aidha apoteze nafasi alionayo, ama aidha jambo lolote litampata, ili mradi tu wewe upate nafasi ya kazi ambayo unaipigania. Imradi upate nafasi ya kazi unayoitaka. Kwa nini? Umemhusisha Mungu, umemhusisha malaika zake, na malaika zako malaika huyu atakisha anakusimamia. Kwa hiyo inawezekana mtu akapoteza ajira anayezuia, inawezekana ikapatikana chochote. Zakaria akawa bubu miezi 9 mpaka mtoto alipozaliwa. Siku anataka kumuita jina ndio kinywa kikafunguka. Nami nakwambia kuna watu wanaozuia mambo yako. Tunapojua umuhimu wa malaika hawa, kuna mambo yao yatasimama ili mambo yako kwanza yaende, alafu baadaye mambo yao yatakuja kukaa sawa, kwa kujua kwamba huyu ni Mungu. Zakaria akafungwa ili ajue kwamba yule aliyesema naye ni Mungu, ni malaika aliyetumwa na Bwana ili afanye jambo kwenye maisha yake. Nami nakwambia leo kwa somo hili tulivyoanza kwa utangulizi huu, yako mambo makubwa tunakwenda kuyafanya. Tutatembea kifua mbele, majiant wa kiroho, tunayejua kutumia malaika walio wema wa Bwana, kama ambavyo wana wa giza wanavyotumia majini yao. Anatumia majini tu, anafunga uzao wa mtu, anafunga tumbo la mtu, majini tu. Anasababisha mtu asifurahie maisha yake ya ndoa, anatuma majini afunge biashara. Sikiliza nikwambie, hawa ni malaika walioasi. Maana sisi tunao uwezo zaidi wa kuhakikisha tunawatumia malaika hawa, kwa sababu tuna maarifa, tutawatumia katika viwango vikubwa kusababisha mambo yatokee kwenye ulimwengu wa roho. Tusizidiwe na wana wa giza wanaoamuru majini, nenda kamkabe yule, kamuue yule, kazuia biashara yake, muondoe kwenye ndoa yake. Unashangaa tu mtu anaondoka kwake bila sababu. Kumbe nguvu za majini, malaika waasi hao wametumwa wamuondoe. Akienda kule alikokuwa anakwenda, akafika kule anajianza kujishangaa, nimefikaje fikaje hapa, hata sijui nimetokaje tokaje nyumbani kwangu, hata sijafukuzwa. Malaika waasi wamefanya kazi ya kukuondoa eneo lako. Kuna watu wameacha kazi, wametumiwa malaika waasi, nendeni mkamfukuze kazi. So wale mapepo yaliyotumwa yanaingia ndani yako. Yakishaingia ndani yako unaanza kuiona hii kazi ya kazi gani? Yaani unataka uache kazi wakati hauna kazi. Na wakati unapoacha kazi hujui unakuja kufanya nini uraiani. Kwa hiyo mtu anaacha kazi kwa sababu ametumiwa mapepo, watu wametoa sadaka zao, wametoa makafara yao, kamfukuze kabisa. Mtu anaandika barua, oh boss, mimi na resign. Una resign kwa sababu gani? Mimi nimeamua tu, nimechoka tu. Nataka ni yani nimechoka tu. Basi tu nataka nikae. Anaacha. Akishaacha, siku zimepita, amekula vihela vyake alivyokuwa amevipata, sio ni CF, si wapi, vimafao vyake vimeisha. Anaikumbuka ile kazi tena, anakwenda kuomba. Akiomba anaambiwa nafasi haipo. Na sisi tulikuambia kabisa uamuzi unataka kuufanya, umezamiria kweli? Jifikirie. Unapewa muda wa kujifikiria, unasema niko sawa, lakini baadaye leo unajutia. Kuna watu wanajuta.
Na mimi nakwambia wewe unayemtazama sasa hivi hapa, maana yake hapo ulipo inawezekana una mawazo kabisa ya kuacha kazi. Haya mawazo ya kuacha kazi wakati hujui unaenda kufanya nini, yaangalie mara mbili mbili, yachunguze mara mbili mbili. Na wewe kama ni mama, mume wako ndio yuko kwenye hii situation, hebu omba kwa wakati huu. Maana yake anaacha ili iweje? Ana mpango mkakati gani? Kuna watu wametoka kwenye ajira zao kwa sababu ya kutumiwa mapepo yaliyoingia kwenye maisha yao na kuyafunga maisha yao na kufanya maamuzi ya ajabu. Lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi anayetufundisha somo hili. Ninaamini kwa kiwango kikubwa kabisa hakuna pepo yoyote atakayeweza kugusa maisha yako, atakayeweza kugusa ndoa yako, atakayeweza kugusa uzao wako, atakayeweza kugusa ubinti wako, atakayeweza kugusa masomo yako. Hakuna chochote ambacho utatumiwa ili uache katika jina la Yesu Kristo. Hakuna chochote ambacho utatumiwa ndani yako uweze tu kushindwa. Kuna watu leo pia wavivu wa kutosha, yaani mvivu wa kutosha. Analala saa 2, anaamka saa 6. Uvivu wa kupindukia. Achilia mbali mtu anaumwa. Nazungumza kuna watu wavivu, wazembe kufanya shughuli. Yaani ni wazembe, ni mapepo ambayo yako ndani yao. Na haya mapepo yanapoingia ndani ya mtu yanamfanya aonekane thamani yake inashuka. Kwa sababu huwezi ukaishi na mtu mzembe mzembe. Hakuna mahali popote mzembe anafurahiwa kwenye hii dunia. Maandiko ilimaliza, utakula kwa jasho. Kwa hiyo hakuna mzembe mzembe. Mama utazaa kwa uchungu, lakini utafanyika kuwa msaidizi wa baba. Kwenye usaidizi huo, maana hata mwanamke ana play jasho. Ukishaitwa msaidizi, kuna shughuli zingine lazima jasho utatoka. Kwa hiyo kula kwa jasho kwa mwanadamu, hii ngoma iko kote. Ndio iko kote, unanishangaje? Kwa sababu kama baba ni mkulima, analima mashambani, inawezekana mnalima kwa jembe tu la mkono, inawezekana basi mnatumia ng'ombe. So kuna wakati unaambatana wewe na mume wako, mnashika jembe wote kuanzia saa 1 mpaka saa 12 jioni. Jasho haija kutoka we mama? Si imekutoka. Sasa tafasiri yake ya kula kwa jasho, hii ngoma iko kote kote mzee. Kwa hiyo unaanza kuiona kwamba wakati mwingine adui anaachilia hali ya uvivu kuhakikisha mtu anazuia baraka zake, anazuia mafanikio yake. Mapepo yanatumwa ndani yake kwamba huyu hatumpigi magonjwa, ila atakuwa mvivu tu, atakataliwa na kila mtu. Kuna watu wamekataliwa kwa sababu ya uzembe walionao. Kuna watu wamefukuzwa kazini kwa sababu ya uzembe. Alikuwa vizuri, lakini ghafla anaanza kuwa mzembe mzembe tu ovyo. Watu wengine wameshindwa kufanya vizuri kwenye darasani ovyo. Kwa nini? Wanasinzia. Unajua kuona wanafunzi wanakuambia nikiingia darasani nasinzia kweli. Zimetumwa roho kuhakikisha zinamsinzirisha asifanye chochote, anakuwa na uvivu. Lakini kupitia somo hili, malaika wako, malaika Mikaeli, chochote kilichopandwa kwenye maisha yako lazima kitakuachia na utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Somo hili ni muhimu sana kwako unayenifuatilia. Hii ni hatua ya kwanza, ni utangulizi, lakini tunaendelea, ni bandika bandua, ni bandika bandua mpaka kieleweke. Na kupitia somo hili najua litaleta shuhuda kubwa sana kwako. Nikusihi mwana Mungu, kwa yale uliyosikiliza yamekuwa sehemu ya maisha yako. Umejifunza somo hili zuri na umebarikiwa pale ulipo. Nikusihi share ujumbe huu kadri unavyoweza kwa watu wengine, ili kuweza kufanyika baraka, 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 baraka zaidi kwa maisha ya watu wao. Na mimi umejifunza kitu kizuri sana. Support huduma hii kwa kadri ambavyo Mungu atakugusa. Sadaka yako itasababisha kwamba huduma hii isonge mbele. Maono yangu ni makubwa, tamani kuwa na TV, tamani kuwa na redio, ili kuhakikisha kwamba naifikia jamii kubwa ya watu walio wengi. Ndoto yangu ni kubwa sana. Naamini kwa kufuatilia masomo haya, Roho wa Mungu atakusemesha kwa habari ya huduma nilionayo, na naamini pia Mungu atakupa wepesi wa kufanya hivyo. Mungu akubariki sana. Tunatamani tufike mpaka kule uliko, lakini wewe pia ndiye ambaye unaweza ukatufikisha. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Shalom shalom.